Kaunti ya Uasin Gishu ambapo aliwalaumu baadhi ya viongozi walio karibu na Rais William Ruto kwa kuchochea migawanyiko katika eneo la Mlima Kenya. John Matava anatuanzia taarifa zetu na taarifa hizo za kisiasa.
Licha ya tetesi za mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali iko imara na inazingatia kabisa kutekeleza miradi na programu za kuboresha maisha ya wananchi.
Nyuma ya Rais wetu William Ruto na nyuma ya serikali na ndani ya serikali ya UDA. Na mimi nataka nimwatangazie ya kwamba tumeendelea vizuri sana. Wale watu yote walikuwa nje ni yote nimeleta pamoja na ninaendelea kuleta pamoja.
Akizungumza na wakazi wa Kesses kaunti ya Uasin Gishu, Gachagua ametaja kwamba Rais William Ruto amejitolea kabisa kuhakikisha serikali inatekeleza ajenda yake ya maendeleo.
Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake.
Gachagua amewashutumu baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa ambao ni wa karibu na Rais William Ruto kwa kueneza ugomvi katika eneo la Mlima Kenya.
Ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi.
Gachagua amewataka viongozi wa Bonde la Ufa kuzingatia kumsaidia Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake za kampeni, akisema siasa za kila mara zitamfanya kususia kazi.
Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda.
John Matava, Look Up TV.